Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Kati ya Zanzibar Heroes na Kilimanjaro Stars umeisha kwa sare, na mbele hapa tuko na walimu wa timu zote mbili watazungumza kuhusiana na mchezo wa leo. Tutaanza na upande wangu wa kulia, kocha Morocco, mchezo umemalizika, mbele yako ni waandishi wa habari, tuambie mchezo ulikuwaje? Karibu sana.
No, we are going to start for the mzee. Mimi mzee.
Mzee.
Ah.
Haya, sawa.
Yeah, hey, after.
Mzee ametaka anze.
Ah, papa.
Okay, kocha Ambrose, the game is over and what do you talk about the game?
I'm not here to talk about the game. I'm here to talk about this wonderful party. I thank the president of Zanzibar about all what we see today. I thank the supporters, people, our people. I am very happy to be here, and I am very happy to see this stadium. I think this stadium is going to bring baraka for our national team. This is what I want to say. The rest, I let my brother Kocha Morocco he say about tactical football, anything. Thank you. See you the next, inshallah, in the stadium with all national team to beat all the people who come to play in this stadium. Thank you.
Sawa, kocha Ambrose amemwachia Morocco aweze kuzungumza kuhusiana na mchezo wa leo. Kocha Morocco, karibu sana. Zungumza na waandishi wa habari mchezo ulivyokuwa na karibu sana.
Bado tumshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tumemaliza mechi salama. So 90 minutes it was not so rahisi. Of course ilikuwa ni mechi ya mbinu zaidi. So that's why ulikuwa mnaona timu zote mbili zinajaribu kucheza kwa sometimes kama kwa kutegeana fulani hivi, lakini after all nafikiri wale ambao wamekuja kuangalia mpira wameburudika kiasi fulani. So niwape hongera Tanzania Bara na niwape hongera Zanzibar kwa performance ambayo wameonyesha.
Sawa, mwandishi, kama una maswali kwa kocha Morocco, utajitambulisha jina na chombo chako pia. Kama kuna maswali, karibu sana.
Karibu.
Naitwa Wastara Msese kutoka Kiss FM. Kocha, tumeona Zanzibar Heroes na Kilimanjaro Stars wakicheza kwa dakika 90, lakini miongoni mwa wachezaji hao ndio tunao katika kikosi cha Taifa Stars ambacho kinaelekea AFCON January. Chances zinacreatiwa, lakini mwisho wa siku hatuoni wakiconcede ama wakifunga mabao. Pengine kuelekea katika mechi hizo, kipi mnaenda kukiboresha? Kumbuka mnahitaji kupata alama ili kwenda katika hatua za mbele zaidi.
Okay, najibu basi.
Swali nyingine, kama ni mshtuko kabisa yote alafu kujibu kwa pamoja. Kuna swali nyingine? Hakuna swali?
Namna. Aulize.
Haya, karibu sana.
Okay, nafikiri main thing ni kwamba tumecreate nafasi ambazo hazitumiki na bado tunaenda kwenye mashindano, si ndio? Nafikiri ni kazi yetu kuhakikisha kwamba tuna hii mechi kwetu sisi imekuwa
Samanini.
Tuko escort ya rais sasa tutakuwepo.
Milango wametia loki hao watu.
yes, no. Yeah, nafikiri ni mechi nzuri, ni mechi nzuri kwa kuanzia. Nafikiri tumeanzia kwa sababu bado tumo katika kuhakikisha kwamba tunatafuta wachezaji ambao tunahakikisha wanaenda kucheza katika AFCON. Kumbuka kwamba tuna grupu la wachezaji 55 nafikiri. Kwa hivyo wanatakiwa wachezaji 27. Kwa hivyo nafikiri ni mechi ambayo hata wale ambao walikuwa wako nje wamejaribu kupata nafasi na kuonesha kile ambacho walikuwa wanaweza kucheza. Kwa hivyo ni swala letu na tunalifanyia kazi na kuhakikisha kwamba hata wakati wa mashindano tutakuwa sawa, sababu kuna mechi nyingi za kirafiki mbele tunahitaji kucheza, na nafikiri tunaweza kurudi kwenye pitch tukaona yale ambayo yako mapungufu tukafanyia kazi, na naamini kwamba wakati wa mashindano tutakuwa tuko vizuri.
Sawa, hakuna swali jingine? Kama hakuna swali, tunawashukuru sana.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.